Ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu, yanalipuka hayo maroho. Yanasema tuko tayari watoto wake, amezaa watu wakubwa sana.
Mamake Martha Mwaipaja aelezea kwa uchungu kuhusu tofauti zake na mwanawe ambaye ni mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Hujambo mtazamaji na karibu ni kupashe yaliyojiri. Hii ni EddyMacks TV, nyumbani kwa stori motomoto. Hivi majuzi Beatrice Mwaipaja ambaye ni dadake Martha alivunjika moyo wakati alikuwa anahitimu katika masomo yake, huku akielezea jinsi Martha alivyoitekeleza familia yao na kuzua mjadala mtandaoni juu ya maisha ya kibinafsi na ya umma ya Martha. Beatrice alidai kuwa Martha huendesha magari ya bei ghali na kusaidia watu wasiowafahamu huku mama yao akiteseka. Katika mahojiano ya hivi majuzi, mamake Martha alisema mmewe Esau alifariki mwaka wa 1995 na cha kusikitisha ni kwamba alitenganishwa na nyumba yake ya ndoa kwa sababu wasichana hawaruhusiwi kurithi chochote. Mama mzazi wa Martha Mwaipaja alisema hivi: walinirudisha nyumbani ambapo nilikumbana na changamoto nyingi sana, kwani hawakunitaka kwa maana nilikuwa na watoto wa kike. Akaongezea, mwanamke mmoja mkarimu alinipeleka kuishi na mwanamke mwingine. Nimewalea watoto wangu kwa changamoto nyingi, alisema bibi huyo. Mama yake Mwaipaja anayeishi Dar es Salaam baadaye aliolewa tena. Alisisitiza kuwa mmewe ndiye aliyejenga nyumba na siyo yeye. Hata hivyo, alionyesha jokofu, sofa na vitu vingine ambavyo mwimbaji huyo alimnunulia. Mwanamke aliyesababisha haya yote alikuwa kama msaidizi ama mjakazi wa nyumbani. Binti yangu anaweza kukuahidi pesa, lakini bibi huyo anapojua anamzuia asitume, au wakati mwingine hutoa kiasi kidogo, mama ya Mwaipaja alisimulia. Siku moja binti yangu alinialika kwa chakula cha mchana, na tangu siku hiyo sijui anaishi wapi. Kila wakati tunapojua mahali yeye husonga. Binti yangu, una jambo kubwa ndani yako ambalo watu wanalipenda na ndiyo maana watu wanataka unikane, alisema mama yake Martha kwa uchungu. Umeenda wapi binti yangu? Tafadhali rudi, na Beatrice ni dada yako na mimi ni mama yako, aliongeza. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Martha Mwaipaja amejibu tuhuma za kutomjali mama yake. Kulingana na Martha, ameamua kutofuta hewani sasa kwa sababu majibu yake hayatabadilisha kile ambacho tayari kinauzwa. Martha alienda mbali zaidi na kuashiria moja ya wimbo wake, Nifundishe Kunyamaza, ambao tafsiri yake ni kubaki mtulivu huku kukiwa na machafuko, huku akithibitisha kuwa yeye ni rahisi kukiwa na dhoruba. Walakin aliahidi kutoa upande wake wa hadithi mara tu vumbi litakapotulia. Jibu la Martha Mwaipaja lilikuja kupitia mazungumzo ya simu wakati wa mazungumzo ya mtandaoni kutafuta majibu yake juu ya madai ya kutelekeza familia yake. Nitanukuu maneno yake Martha. Cha kwanza, unafuatilia nyimbo zangu mimi, unajua kuna nyimbo niliimba Nifundishe Kunyamaza. Basi niko hivyo. Mimi hata nikisema niongee sahihi haisaidii watu, umenielewa. Ila nashukuru sana kwa kunitafuta, nitazungumza wakati ukifika. Nitarudi kwenu. Nitaongea nikitaka kusaidia watu. Mungu awabariki sana, alisema kwa sehemu.
Hayo ni maneno yake Martha Mwaipaja baada ya kupigiwa simu kujua taarifa zikoje kuhusu mama yake. Siku mbili zilizopita, dadake Martha Mwaipaja ambaye ni Beatrice alitoa madai ya kuchukiza kuhusu Martha kutoijali familia yake. Beatrice alizungumza wakati wa sherehe yake ya kuhitimu hivi majuzi, ambapo alifichua kwamba mama yao anaishi katika umaskini uliokithiri licha ya maisha ya kifahari ya Martha. Zaidi ya hayo, Beatrice mwenye machozi alibainisha kuwa mwimbaji huyo sio tu amesaidia watu wasiowajua katika kuanzisha biashara, bali pia amekuwa baraka kwao kupitia muziki wake na si familia yake. Nitanukuu maneno yake Beatrice Mwaipaja. Mimi dada yangu mnamjua Martha Mwaipaja ana uwezo wa kusaidia watu wengi sana, lakini sio mama yake. Dada yangu anatembelea gari la mamilioni 100, lakini mtamuona mama yake. Dada yangu anafungulia watu biashara na kuwanunulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa. Haya ni maneno yake Beatrice ambaye ni dadake Martha Mwaipaja, maneno ambayo yamegonga vichwa vya watu wengi katika mitandao ya kijamii, kwa maana mnavyoelewa Martha Mwaipaja ni mtu tajika, ni mwimbaji wa gospel ambaye ni mwimbaji tajika sana. Kwa hivyo watu wengi wameweza kuongelelea suala hili, jua wanataka kufahamu kukoje, kuliendaje na kukawaje.
Hivi ninavyosema, raha hatuna, hata sio mimi tu, hata mtoto wake. Nikimwambia mjukuu wangu nina hamu nimuone mjukuu wangu, hamna. Yule mtoto anaanza, hamna kumleta huko, hamna kumleta huko. Hey, nyinyi mtamfundisha sijui nini. Namwambia Martha, mwanangu, nina hamu na mjukuu kama nilivyokuwa nakupenda wewe, napenda mjukuu wangu, naomba mnisaidie. Ina maana nimekaa vikao vimeshindikana, nimemshindwa. Nyinyi wenyewe mnamuona maneno anayoongea huko mtandaoni yana busara gani? Yana nini ndani yake? Mimi kama mimi nimemshindwa, sisi kama sisi tumemshindwa, na ndio maana Beatrice ameamua kuongea, umma umsaidie, maana Biblia inasema waungwana wako duniani na watakatifu wako.
Asante kwa kutizama EddyMacks TV, nitazidi kukujuza mambo yalivyo. Sina budi kufunga langu jamvi hadi wakati mwingine. Mimi langu jina ni Edith Situma Makurela.